Tiger mnyama, Dream Boy.
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Alikuwa anakufanyisha nini?
Yaani kulima shambani ananipangia tu, anaweza kanipangia kapoloti kadogo, anasema inabidi hapa unani ulime mpaka ufike sehemu fulani, na usipofika sehemu fulani kwa kweli mchana hamna chakula.
Keni, unashikaje jembe wakati uko hali hiyo? Wili manda
Ah, ndilima kwa kweli
kabisa. Kwa hiyo unataka kuniambia baba alianza kufundisha toka ukiwa mdogo?
Baba alianza kunifundisha toka nikiwa mdogo, na nikawa namlaumu sana baba, nikasema baba huyu ananitesa kweli yani. Lakini tumeendelea nani hivyo hivyo, baba ananielekeza tunalima kidogo, nalima kidogo kidogo, nalima kidogo kidogo. Haikuchukua naye hata miaka miwili baba naye akanani akafa. Akafariki. Na alivyofariki baba ndio nikajifunza nikasema kumbe baba alikuwa na nani? Alikuwa ananipa kama akili fulani hivi. Ndio hapo juhudi sasa ilipoanza kuongezeka.
Unaamini kile alichokuwa anakufundisha baba kilianza kukusaidia baada ya baba kufariki?
Ndio, naamini kabisa kwa kweli yani na mpaka sasa hivi bado kinanisaidia.
Nisimulie baada ya baba kufariki uye. Kwanza ilikuwaje? Baba aliumwa?
Baba aliumwa ndio.
Muda mrefu.
Baba aliumwa kama nani? Aliumwa kama nusu mwaka hivi.
Nini?
Aliumwa homa tu.
Na mlikuwa mko nyumbani wote, familia yote?
Amna.
Na ndugu zako dada na wale dada wawili?
Amna, wakati huo dada amewachukua nani, aliwachukua shangazi au dada zangu wote wawili, aliwachukua shangazi, lakini mimi ndio nikawa nakaa na baba.
Aha, ambapo ni hapa sasa. Au hiyo ilikuwa wapi? Tanangozi?
Wakati huo sasa nani ilikuwa ni Tanangozi.
Tanangozi.
Ndio.
Baba baada ya kufariki sasa, tatizo lingine hilo. Unafanyaje Kevi wiyena? Tulianzia wapi?
Yaani hapo baada ya kufariki nani, baada ya kufariki baba. Ndio nikaendelea tu mimi mwenyewe kunani kupambana.
Tanangozi hiyo?
Wakati huo sasa baba amesema sasa hapa huku tuondoke, tukaja tukawa tumekuja huku mashambani ninako kuelekeza huku.
Ambapo ni kichakani ulisema. Au karibu na kichaka?
Karibu na kichaka ni huku.
Ambapo baba alijenga kule au kule mlikuwa mnalimia huku ikala kono?
Kule nani Tanangozi tulikuwa tunakaa, ila huku tulikuwa tunalimia tu, lakini tulikuwa
mko shambani huko huku. Mmejenga kama kibanda shambani.
Ndio.
Kwa hiyo baba akaona bora muhamie shambani.
Baba akaona bora tuhamie shambani. Kwa hiyo baada ya kuhamia shambani tukaendelea kuwa na baba tunalima hivyo hivyo, tumelima na nalima na baba yangu. Kwa hiyo alivyofariki baba ikaonekana kule ni polini mno, shangaza akasema hapa wewe inabidi ni nani nikutoe hapa, huwezi kukaa peke yako polini huku. Kwa hiyo nikaondoka na mimi tena nikawa pamoja na wale dada tukawa watatu sasa tuko kwa shangazi sasa.
Wapi hiyo?
Wakati hapo sasa ni nani ni huku huku nani Ihemi sasa.
Ihemi sasa. Ambapo tulianzia hapa hapa au sehemu nyingine? Kwa maana ya nyumba hii.
Amna, sio nyumba hii.
Maeneo gani? Kule juu?
Ni maeneo kule juu karibu na sheli kule.
Maisha yalianzaje?
Maisha.
Sasa ndo uko na wadada pale, nataka nijue jinsi ambavyo tumeanza. Unajua ulikuwa unabadilisha maisha. Baba ahele kumigunda wiyena, umebaki sasa na kina dada. Tuanzie pale, maisha yakaanzaje?
Maisha kwa kweli yakawa nani, yakawa hivyo hivyo. Mimi naendelea kunani, naendelea kulima huku nikikaa na shangazi pale, naendelea kupambana hivyo hivyo hivyo. Nimekaa kwa shangazi ya baadaye karibu tena wakati huo sasa nimeshafikisha kama miaka hivi kama 13 au 10, tuseme kama 15 hivi.
Umri umeendaenda kidogo.
Umri sasa hapo umeshasogea kidogo. Nikaona sasa hapa haya maisha haya nitakaaga kwa shangazi hivi hivi, maana nimejifunza wazazi wote wamesha nani, wameshatoweka. Nikaamua na mimi nianze sasa. Nikatafuta kasehemu na mimi nikaamua kuna nini kujenga sasa.
Jinsi ulivyotafuta, ulitafuta tafutaje, ilikuwa? Pokea simu ya kwanza. Pokea simu bwana Kenny. Waambie bwana leo bwana mimi leo nahojiwa, leo niko busy kidogo.
Sio ya kwangu.
Sio ya kwako?
Sio ya kwangu.
Kwa hiyo inaita ya kwangu? Mimi nikajua ya kwangu bwana. Ulipataje eneo? Yani wapi? Kwanza kwa nini wihama? Yani kwa nini wihama huko kwa shangazi wilia unapikiwa chakula wihama, kiki tatizo?
Yani nichenda nani nilichofikiria nikasema niki nani maki nikiangalia nani mama ameshatoweka, baba ameshatoweka. Sasa nikisema niendelee kutegemea nani na shangazi huyu, siku shangazi naye anaweza kaja akatoweka.
Maisha kwangu yatakuwa magumu sana zaidi ya haya nilionayo yani. Wakati huo sasa nipo kwa shangazi naendelea kulima kama kawaida.
Hivi mapenzi ya shangazi Ginda uli anatupenda au ndoa hivyo hivyo?
Kwa kweli shangazi mimi namshukuru Mungu, shangazi kwa kweli nani alikuwa Kati ya watu wa shangazi, yani shangazi alikuwa yupo vizuri sana.
poa. Alikuwa anaitwa nani? Poyo kwanza.
Anaye Alifariki.
alifariki. Alikuwa anaitwa nani?
Yeye alikuwa anaitwa Latui Gang'ande.
Alikuwa mtu safi, eh?
Ndio.
Rest in peace shangazi bana, alikuwa mtu poa. Unajua ukiona mtu wa aina hii anakusifia ulikuwa mtu poa, you did it. Ukamwambia shangazi nendisa kangagele.
Sente shangazi nimeandisa ndigele na ana maisha, anijaribu kupambana na mimi. Akasema ila ukishaona una nani unalemewa maisha magumu nani urudi.
Kwani ulienda kutafuta eneo mbali na shangazi Ludodo?
Mna sikuwepo mbali na shangazi, nikuwepo mazingira haya haya.
Ulipataje eneo? Ulinunua shilingi ngapi? Nani alikuuzia?
Eneo nili nani ali kabla hajafariki babangu nani baba mkubwa ambaye wamefatana na baba ndio. Nilipata kieneo nikamwambia baba mkubwa kuna kieneo nimepata kinauzwa ila sasa mimi hela sina. Akasema shingapi? Nikamtajia ndio nani. Akanipa hiyo hela nikaja nikalipa kwa mwenye eneo.
Shingapi ilikuwa?
Kwa kipindi kile nilinunua 15,000.
Eka ngapi?
Ni padogo tu.
Padogo.
Padogo ni kama Kujenga panatosha ndio.
lakini panatosha kujenga. 15,000 umenunua kiwanja. Umeanzia wapi baada ya kununua kiwanja?
Baada ya kununua hicho kiwanja nilikaa nikajenga tu kajumba kadogo tu ka chumba na nani na sebule.
Ili mradi Kwenye kujenga unajenga mwenyewe au umetafuta mafundi?
Ili mradi. Sikujenga mwenyewe, yani hela ninayokuwa nalimia shambani nikipata mahindi mazao nauza mazao alafu na nani ile pesa ndio naweka watu wanajenga.
Keni, swala la kulima ulikuwa uachi. Uilima uilima uhuru.
Yaani sana tu mpaka sasa hivi bado naendelea kupambana sana.
Hiyo ndio shughuli yako.
Hiyo ndio shughuli yangu kwa kweli na siwezi kuiacha.
Kale kanyumba huku unalima huku kwenye kale kanyumba maisha yaliendeleaje?
Maisha yaliendelea hivyo hivyo, niliendelea hapo sasa nikawa najitegemea mimi mwenyewe, maana nikirudi shambani naenda nachota maji, nikishachota maji kuja napika, nikishapika nakula tena narudia zangu shambani tena.
Maji unachota wapi na unachotaje maji? Jembe na maji ndio vinanichanganya. Maji unashikaje?
Maji kuna wafadhili mmoja walinipa basikeli hii ya miguu mitatu ndio ambayo ni nani.
Ulikuwa unaenda nayo kwenye maji.
Na mpaka sasa hivi ndio naitumia hiyo kwa jua, naenda nayo kwenye maji. Ndio.
Okay. Maisha yaliendelea vizuri.
Maisha yaliendelea hivyo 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 hivyo
Kilimo na Keni, Keni na kilimo.
Ndio. Kaendelea kupambana hivyo hivyo.
Ilienda hivyo kwa muda gani Keni? Na kulikuwa kuna mabadiliko yoyote kwenye maisha au ulikuwa unatuiguda?
Kwa kweli kwenye maisha kulikuwa na mabadiliko. Yaani maisha muda mwingine unakuja kukuta maisha yanakuwa magumu, saa zingine inawezekana ukanani usipopambana sana, labda siku hiyo pengine una vimaindi ndani ukashindwa kupata mteja, kwa hiyo siku hiyo itabidi nani? Itabidi ukose hadi hela ya kusagia, kwa hiyo inabidi ulale.
Imewahi kutokea Keni amelala na njaa?
Ndiyo, imewahi kutokea.
Nini Keni kinasababisha imigunda igiipa masebele winago inyamusa ilikuivala? Ilikuwaje Keni ukalala na njaa?
Sasa kwa hapo yani ina maana nani tatizo lililokuja, na maana unaweza kuja kukuta umeshaishiwa unga, sasa hela ya kunania kusagia hauna, ina maana mahindi tena wateja hujapata wa kuja kununua yale mahindi, ndio hiyo changamoto.
Kwa hiyo inabidi upambane asubuhi mpaka upate mteja kuuza masebele ndio tuende tukasage sasa.
Ndio.
Yalienda maisha kwa muda wa miaka mingapi Keni akiwa peke yake?
Yameenda maisha hayo yameenda karibu tena miaka 10 na Nikiwa peke yangu ndio.
Ukiwa peke yako. Keni, miaka 10 umri umeenda, wakimama wapo, ulikuwa si uisaka wakimama au walikuwa hawakutaki? Tatizo lilikuwa wapi?
Yaani niseme kiukweli kwa sisi yani walemavu hao wenzetu wanawake wengine akikuona vile ulivyo, yani kukubali kwako wewe ni changamoto.
Kweli. Nisimulie mikasa kama miwili mitatu ambayo ulienda Wisaka alema, walikuwa wanasemaje? Kama miwili mitatu kama yalikukuta.
Yani hapo
Usiogope. Ulishawahi kwenda alema na zalau juu?
Kwa kweli ndio.
Wanakuwa wanasemaje? Anakunyanyapaa kabisa au anazugazuga tu?
Anazugazuga tu, mwingine anaweza akakulia tu nani akakulia hela tu alafu asikupe jibu maalum.
Nisimulie mmoja ambaye alitupiga hela. Ulitoa shilingi ngapi? Alafu Ken, kwani wito gola magobole unatongozaje mwanamke kwa hela? Tongoza mwanamke kwa sound Ken. Nisimulie mmoja alikupiga shilingi ngapi?